Kikohozi, kikohozi, kikohozi.
Haya basi rudi basi. Umenielewa eh? We sasa endelea na mambo yako.
Maana mimi kweli kuna mtu inabidi nimuwahi, ndio maana nakwambia hivyo.
Sawa.
Milioni 7. Basi tutakuja kuiona basi. Jazila. Sasa wewe nakwambia maneno yangu kila siku. Naongea hadi niseme nini? Hadi unisikie wewe. Mimi nimekwambia kama simu nitakununulia. Kila kitu unachotaka nitakununulia.
Sitaki.
Kwa nini sasa?
Kwani lazima?
Nimekulia mimi mwenyewe. Hadi unaondoka, unaolewa huko. Hadi siku hujapata mtoto, tutapata mtoto.
Kwa hiyo kama umeelewa, kwa hiyo sasa nitakukulia ndio ufanye vitu visivyoeleweka.
Nitakugia 50,000.
Sitaki 50,000 wala sitaki shilingi 10,000. Sikiza nikwambie. Kwani mjomba unajisikiaje kumvunjia heshima mtu anayekuheshimu? Hujui kama mimi nakuheshimu?
Sasa unaona mimi mkubwa. Ina maana wewe mimi na shangazi yako mkubwa na nani? Kwa hiyo nakwambia asili yako, simwambie. Shangazi yako mkubwa.
Si mmeona kwa makubaliano yenu?
Kwa hiyo nakwambia asili. Nafikiri. Unasikia?
Usiniambie habari hizo bwana. Usiniambie habari hizo.
Nakwambia asili, tufanye siri. Sasa unaenda wapi? Sasa tunazungumza hapa.
Kwani situmesha maongezi si yameisha?
Sasa unataka nini?
Sasa nikwambie mjomba, hivi unapoendelea kunikera na kunilazimisha vitu visivyoeleweka, ipo siku nitamwambia mke wako.
Tufanye siri ili shangazi yako asijue.
Niache huko.
Njoo.
Vipi blaza?
Hivi wewe mbona kupiga simu zangu upokei?
Sio kama sipokee blaza, mimi simu yangu ilikuwa ina sauti.
Okay sawa, tuache hayo. Jeki yangu iko wapi?
Hicho ndio kilichonileta. Sawa bro. Kiukweli Kikoti, ile siku ulivyokuwa umekuja pale ofisini, ile jeki mimi nilichukua na nikaiweka ofisini. Umeona? Tena niliweka sehemu salama tu. Lakini cha ajabu wale madogo mimi nimeenda pale nimeuliza ile jeki mimi sijaikuta. Ila mimi najua wale madogo ndio watakuwa wamechukua ile jeki.
Oya brother. Unajua ni mkubwa sana. Yaani kwa nini unaongea comedy katika userious? Eh? Yaani unaona mimi mjini nimekuja hapa eh? Oh, mimi mjini nimezaliwa. Yaani mimi sijaja, sio akuja. Yaani hizo porojo zako mimi sikuelewi hata kidogo. Umesikia? Mimi ninachohitaji nataka jeki yangu. Wewe unachukuliaje? Yaani unaongea simple, umetengeneza uongo wako simple eti kuja kunipanga eti jeki sijui namna gani vipi. Wewe mimi sikuelewi ujue.
Blaza, mimi naweza kaongopa.
Wewe Mswahili, kwanza muongo afu Mswahili.
Kwa hiyo nimekuwa Mswahili. Kikoti. Nimekwambia ile jeki mimi sijaikuta mle ofisini. Wale madogo watakuwa mimi najua tu wamechukua. Umeona?
Uje usijitoe ufahamu, usijitoe akili. Hiyo juzi jana mbona nilikuwa nakupigia simu zangu ulikuwa fresh unapokea. Eti leo unajifanya eti simu mimi si mlio siuoni. Hivi unajielewa? Yaani umekuja na viguu vyako papa unipige sound mimi? Nataka jeki.
Sema fresh, mimi nitakutafutia jeki yako.
Nataka jeki yangu potea. We vipi?
Fresh mwanangu, mimi nimeshakuelewa.
Chizi nini wewe?
Fresh.
Afu wewe brother wewe mkubwa wewe.
Poa, wewe si mdogo, majukumu ya jui. Fresh.
Shangazi. Asante, asante sana.
Vipi, mbona uko hivi?
Hamna kitu shangazi.
Mbona kama una hofu, nini tatizo?
Sina hofu.
We Jazila?
Nipo sawa shangazi. Asante.
We Jazila?
Hamna kitu shangazi, kwa heri.
Ah, karibu.
Jazila. Jazila. Jazila.
Nani?
Mimi hapa. Mambo.
Poa, mbona usiku kwema?
Kwema. Nimekuletea zawadi.
Zawadi?
Njoo, njoo tuzungumze nje.
Afu hiyo zawadi yako naomba tu uondoke nayo. Mimi maana siwezi kutoka nje. Saizi ni usiku sana.
Njoo mjomba nje.
Hapana, nachofia kwamba mume wangu akuta naongea naye katika mazingira haya saizi usiku atanifikiria nini?
Mumeo nimemkuta kilabuni huko. Mimi ndio ujue kama mimi nakupenda na kukuletea zawadi.
Wewe vipi hapo?
Toka.
Wewe nani? Upo kwenye dirisha sasa hivi la usiku, kwenye dirisha la mtu. Wewe ni nani hapo? Unafanya nini?
Mimi mjomba bwana, nimekuja kuoneni mara moja hapa.
Mjomba?
Naam.
Mjomba nani? Mjomba Shomari?
Kuja kuoneni, nimesikia anaumwa mjomba, basi ndio maana nikaja kuoneni hapa kidogo. Nimeongea naye lakini anaendelea vizuri.
Sasa hivyo mjomba sasa hivi usiku.
Yaani nimepitia huko sehemu nyingine nikaona ngao nipitie na hapa kwa sababu nishafika hapa. Naona bora nipite kabisa. Maana kule shangazi yenu naye naambia upite kule kwa wajomba zako ukawaone. Ndio maana nikaamua kupita huko.
Sasa kwa hiyo mjomba ushaongea naye?
Nimeongea naye vizuri tu.
Okay. Sasa hata hivyo mjomba, karibu basi ndani.
So unajua tena saizi tena uwezo ukapita tena ndani huko.
Okay, sasa sawa mjomba, wewe nasema kwa sababu umekataa kuingia ndani unawahi leo, au sio? Kesho nao usiku unaweza ukaja, sawa?
Saizi tena usiku tena ndio mimi niondoke. Ndio maana nikaona bora nipite hapa, nikupiteni kabisa nitoe lawama. Shangazi yenu basi kaniambia bwana upite kwa shangazi nani kwa wajomba zako kule ukawaone, unajisikia vibaya.
Sawa mjomba, nashukuru kwa kuja kumuona mjomba wako. Sawa mjomba? Ah, poa, umefanya vizuri kuja usiku.
Kikohozi, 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 kikohozi.
Suzi,
Abe kaka.
hivi ni kweli hiki ambacho nakisikia huko mitaani kwamba unajihusisha na lile kundi ambalo anatembea kwa wanatembea uchi?
Hapana kaka yangu, siwezi nikafanya hivyo vitendo kwa jinsi ulivyonilea. Kwanza hata wa makundi mimi siyafahamu.
Suzi, wewe ndo jicho langu, yaani wewe ndo kila kitu kwangu. Sipendi uje uharibikiwe. Yaani maisha yote yanapambana mimi kwa ajili yako. Sijui unanielewa. Dunia sasa hivi imebadilika, dunia iko spidi, haswa kwa nyinyi mabinti kama nyinyi wadogo.
Ni kweli kaka yangu, kama usemavyo, dunia siku hizi inaenda kasi na wasichana wengi wameharibikiwa hapa mtaani, na naona mfano hai watu kibao wanajiingiza katika makundi mabaya. Lakini kakangu, mimi siwezi kufanya hivyo. Wewe ndo jicho langu, wewe ndio mboni yangu. Napambana na unanipambania ili kuja kutengeneza maisha mazuri hapo baadaye. Hata baadaye wewe ukija kuishiwa nguvu, ukija kuzeeka, mimi ndo nikulee. Iweje leo mimi nifanye hivyo kakaangu?
Take care mdogo.
Zubeda! Zubeda mwanangu.
Hata sijui kaenda wapi.
Naona atakuwa yupo huyo.
Sijui kaenda wapi Zubeda.
Atakuwa yuko kwenye mambo yake.
Basi dada twende.
Nifunge?
Funga dada, kuna vibaka siku hizi. Sindikie kidogo. Panatosha.
Sasa mimi nakwenda mdogo wangu. Lakini kuna jambo nataka nikufahamishe kidogo.
Jambo? Haya.
Kuhusu huyu binti yetu Zubeda. Mimi ulipotoka uliponiacha hapa nyumbani kwako, kuna siku juzi nilikuwa nimelala. Nikasikia zogo huku nje. Lakini sikufahamu kama kitu gani kinaendelea. Nikatoka nikamkuta Zubeda amekaa, lakini sikumuona mtu yoyote. Nikamuuliza, unazungumza na nani? Unapigizana kelele na nani? Huwezi amini hajanijibu kitu chochote, kanitolea mimacho kama ndongoro.
Unanivuruga unajua. Yaani ukiniambia habari ya Zubeda anaumwa, sijui anachanganyikiwa, unazidi kunivuruga. Hebu dada niambie kwa kina ili nielewe.
Ninachokuambia ndicho hicho. Nimetoka nje na muuliza, nimemkuta Zubeda peke yake amekaa. Sikujua kama alikuwa anazozana na nani.
Hata aligombana naye hukumuona?
Sikumuona. Na yeye hakunijibu jibu lolote zaidi ya kuniangalia macho tu basi.
Dada, huo mtihani. Lakini sawa, mimi nitakaa naye, nitazungumza naye.
Takachojiri mimi nitakufahamisha.
Basi sawa, mimi naomba ukae naye chini uzungumze naye vizuri tuweze kujua kitu gani kinamsumbua au kitu gani kimemsibu.
Kikohozi, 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 kikohozi.
Hello, sukari yao. Yaani hapa nilikuwa nakuotea tu huyu mtu asipokuja.
Oh. Naona nyinyi mmetulia, wapenda nao. By the way, sina muda sana kukaa hapa. Ni mzigo nimeagizwa na Mr. Momba. Nilikuwa naye kati hapo. Sije nikasahau. Maana shika mzigo.
Subiri kwanza. Sukari yao mimi huyo mzee simtaki. Sitaki habari zake, pesa zake wala kumsikia. Upo.
Una maana gani? Humtaki yeye, hutaki na hela. Sasa nikwambie, pale wewe piga hela zako pita hivi. Kwani unamtaka yeye, unataka pesa? Mchongo pesa mjini. Mbona unakuwa mshamba hizo?
Mchongo pesa lenye shilingi ngapi? Kwanza hela yenyewe.
Ichukue kwanza hii 15. Nini tena mama? Ilikuwa shilingi 20,000. Mimi 5,000 nimepiga panga. Nikale wapi?
Sukari yao bwana wewe kwa kuingiza watu motoni na unaniingiza motoni hivi hivi najiona.
Sasa nikwambie, yule mzee pesa anayo na atakuhudumia vizuri. Si unajua tena, wewe mchuni. Wewe unahangaika na ile vile visharobaro vinakupa kitu gani vile? Lakini angalia toka umekuwa na Mr. Momba, rangi yako inazidi kunawili kama unaogea mafuta, mtoto mzuri. Eti udugu wake. Pesa unakataliwa. Sasa nikwambie, hiyo ndogo, kuna mzinga mkubwa unakuja. Kuna bomu nalisuka hilo, nipangilie draft ya kijaa tunapiga ndefu. Tulia mtoto, tulia. Mimi sina muda sana hapa. Kuna mambo yangu nayafuatilia huko. Nafikiri nishaleta ujumbe, nishaleta na mzigo. Tutulie, tupige hela zetu. Mimi mwenyewe nakula hapo hapo. Wewe unataka achane na yule mzee, mimi nikale wapi? Wakati mzee anavyonipa madina mimi napata kuishi. Sukari yao. Okay. Guys, mimi niwaache na mambo yangu mengine. Si unajua tena. Jakafanya mambo yangu mengine.
Wewe tena sijui kijumba gani tena saa hizi.
Niacheni kidogo.
Siku nyingine unakuja na majuisi saa hizi tunakunywa.
Sipo kote.
Sukari yao. Yaani shoga yangu yani sasa hivi hapo mtu ngenyewe yani. Sema
Kinachoniozisha kitu hiki kile kichambo cha siku zile pale. Lakini shoga yangu, pamoja na yote, unajua mzee anatusevu.
lakini sasa na feli ndio 15,000 hivi.
Sema ngoja tuusikilizie kwanza huo mchongo unaokuja.
Kwa hiyo shoga yangu leo unavaa nguo gani huko kwenye mitoko yetu? Maana ndo kiela ndo hiki si ndo tunajichanganya.
Si ndo maana nimekuja hapa unipe kile kiwigi chako, nishafumua nywele mimi.
Eh? Niambie uchanitia mke wangu.
Hivi mume wangu, nikuulize kitu.
Kipi hicho?
Nimeambiwa kuwa unatoka na huyo binti hapo juu hapo chini kama una kule bondeni kule. Anaitwa Zuu.
Ya kuna jambo nishakukataza. Hakuna mtu yote atakwambia leo majirani. Wewe unafikiria majirani wanapenda sisi tunavyoishi? Usione hivi tunavyoishi hapa. Ukaona kama wanafurahi. Wengi wengi hawana roho nzuri na sisi kwa maisha yetu tukopo nayo. Na ukiwasikiliza watakupoteza kweli. Achana nao.
Mume wangu, kweli
Kweli, wewe achana nao. Wewe nisikilize mimi.
unajua jinsi gani ninavyokupenda?
Hiyo hata mimi naelewa. Unajua unanipenda kama mimi ninavyokupenda.
Nakupenda mume wangu.
Achana na maneno ya watu.
I love you mume wangu.
Kikohozi, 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 kikohozi.
Ale, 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 ya ya, ale, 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 ale,